Kiumwa mtaa mzima utajua anaumwa bana, naumwa bana, niacheni leo mimi siji bana, mimi naumwa bana, tena naumwa sana, yani iko vibaya hapa naveniona toka asubuhi sijatoka. Yani Mungu huyu ana hiari yake bana. Walevi hawaumwi, manani hawaumwi, yani mimi ndiye naumwa bana, hata msala unanishinda, yani Mungu hataki nimsalie mimi, basi mimi nipo tu. Mkosa subira. Subira inatakiwa ni pale jambo limetokea. Yaani jambo likikutokea, lile pigo la kwanza lile ndiye ambalo unatakiwa uonyeshe kama wewe una subira. Sio umetokewa na jambo, umelombokeza, umetukana, umesema ya kusema, umechana nguo, umejipiga ukutani, umezoa mchanga, ukajimwagia, kisha baadaye basi bwana, imetosha bwana, mimi nafanya subira. Tofauti na mimi na wewe tukiambiwa Allah amesema tuwe na subira, wewe acha wewe subira, tunaambia mimi wewe ingekuta wewe ungesema, hajakukuta wewe ndio maana unasema. Unaambia mambo ya subira wakati umenani bwana. Aya moja tu uso ukabadilika hapo hapo. Kaambiwa aya moja tu, walafina anin nas, wacha Mungu ni wale ambao wanawasamehe watu wakiwakosea. Akabadilika huku anaambia nafsi yako bahati yako, anaambia nafsi yake bahati yako, ili gongo umelipiga nalo linanitosha, aya uliyoniambia inanitosha, sina la kuongeza. Inna alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa nashhadu anna nabiyyana wa 'azimana wa qa'idana wa maulana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu ballagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi tahirin wa ala ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Faya ibadallah, fa inni usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaqun. Yaqulu jalla jalaluhu fi muhkami tanzili, a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min alfaizin. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo ambalo Muislamu anatakiwa kujivunia ni pale anapoona anatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha, na pale anapoona kuwa anakatazika na yale Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza. Hilo ndiyo jambo la fahari, na hapana shaka huo ndio ucha Mungu, kufanya yale Allah amekuamrisha kadri ya uwezo wako na kuacha kabisa kabisa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo ni mwendelezo wa khutba iliyopita ya kuhusiana Kuwa na subira katika haya maisha tulionayo, ya kuhusiana kuwa na subira katika utekelezaji wa amri za Allah, na kuhusiana kuwa na subira katika kuacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Kwa hakika wanazuoni, Imam Shafi rahimahullah, yeye anasema lau kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hangaliteremsha chochote ndani ya Qur'ani isipokuwa wal asr peke yake, sura hii ilikuwa inawatosha Waislamu waweze kupata maisha yao yote katika sabr. Lau kama Allah hangaliteremsha sura nyingine zaidi ya wal asr, anasema ingetutosha. Ni sura fupi, lakini imekusanya jawami'ul kalima, imekusanya mambo yote ya muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Ni fupi sana, lakini maelezo yake wanazuoni rahimahumullah wametunga vitabu kwenye sura moja tu hii, jinsi ilivyomueleza mwanadamu subira ni kitu gani, na ili awe na subira awe na nini tena, na akishapata hicho apate na nini tena. Ikamfikisha pahala ikamuonyesha kweli mwanadamu hawezi kuwa mcha Mungu kama hana subira. Na si hilo tu ndugu zangu watukufu wa Islam, bali aya nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala anapowataja wacha Mungu, basi huwezi kukuta mwenye subira akawekwa mbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannati 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka, kimbilieni mbio mnapokuwa mmekosea kwenda kuomba msamaha kwa Mola wenu. Yaani Muislamu akifanya kosa la aina yoyote akalijua kuwa hili ni kosa, basi anatakiwa afanye haraka kwenda kuomba msamaha na kuacha kosa hili. Kisha akasema wa jannat ardhuha samawati wal ard, ukaomba msamaha vilivyo, basi kwa msamaha ulioomba malipo yake ni kama pepo ambaye upana wake ni mbingu na ardhi. Allah akasema uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo ameiandaa na kuwapa wacha Mungu. Hapa katika aya hii utaona wacha Mungu ni hawa wametajwa hapo, wakimbilie kuomba msamaha, wasikate tamaa kuwa bana, mimi toka nimekunywa pombe, toka nimezini, nimedhulumu, mimi naacha tu bana, nitaendelea hivi hivi, mauti yakinikuta basi bana. Maadamu umejua kuwa haya ni makosa, fanya haraka sana, kimbia kwa Mwenyezi Mungu, omba msamaha, kisha mwahidi Mungu sitorudi, iziwie nafsi yako, usikate tamaa, usione dhambi yako ni kubwa sana, Mungu hawezi kusamehe, lakini vile vile usione ni ndogo kuwa haiwezi kuadhibu. Baada ya kusema akasema uiddat lilmuttaqin, hiyo pepo imeandaliwa wacha Mungu. Sasa ukiwatazama wacha Mungu ndipo utapoona nafasi ya subira ni kitu gani. Allah akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadharrai, wacha Mungu ni wale ambao wanatoa kile walichonacho, kile Allah alichowapa. Wakati mambo ni mazuri wanatoa kulingana na mambo yalivyo, wakati mambo ni mabaya wanatoa hivyo hivyo kulingana na mambo yalivyo. Wanazuoni wanasema wacha Mungu hawaachi kutoa. Wacha Mungu hawaachi kutoa. Bibi Aisha alitoa sadaka ya tende moja, tende moja kuwapa watoto wa kike, wamekuja na mama yao wana njaa, katafuta ndani akapata tende moja, akasema hii moja nigawanyishie watoto waende wamekula. Mcha Mungu anatoa kadri anavyopata, akipata sana anatoa sana, akipata kidogo anatoa. Si kwamba hatoi moja kwa moja, na si kwamba anatoa moja kwa moja mpaka naye anabaki, hapana, anasimama katikati. Allah aliposema hivyo akasema walkadhimina alghaidh walafina anin nas, wacha Mungu ni wale wanaoziwia hasira zao, wanaoziwia hasira zao, wanakuwa na subira, wakipatwa na jambo hawaripuki, wakipata na jambo hawajazibiki, wanakuwa na subira kuwa hili Allah ameniletea, Mtihani huu Allah amenipa ni kwa ajili gani? Mtihani huu Allah amenipa anataka nifanye nini? Kwa nini Allah kanipa mtihani huu? Alkadhimina alghaidh, wanaziwia hasira zao, walafina anin nas, na wanawasamehe watu pindi wanapowakosea. Huwezi kumsamehe mtu ndugu yangu kama hauna subira. Mtu asiyekuwa na subira yeye huona suluhisho ni kulipisha kisasi. Mtu asiyekuwa na subira yeye huona anayemkosea anataka mrudi pale pale. Allah anasema hizo sio sifa za wacha Mungu. Wacha Mungu walafina anin nas, wanawasamehe watu wakiwakosea. Kwa sababu nini? Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda watu wazuri. Siku moja Umar bin Khattab yuko anatawadha, yule bwana anayemwagilizia birika maji, lile birika likamponyoka, likaenda likamgonga Amiri Muuminin kichwani mwake mpaka chini. Yule bwana akamwona Umar, kamtazama jicho, na Umar mnajua utukufu wa Islamu, ukali wake na jinsi alivyokuwa, akamtazama yule bwana jicho la sawasawa. Yule bwana akarudi nyuma kidogo, akabaki ameshangaa kuwa Amiri Muminina nimeshamtia kwenye matatizo, na mabirika si kama haya, birika limetengenezwa, birika ni zito, huwezi kutawadha kulishika, lazima shike mtu mwingine. Yule bwana akaona mimi sina pa kukimbilia, akamwambia wala afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin, wacha Mungu ni wale wanaosamehe watu na Mungu anawapenda watu wazuri. Akasema basi tuendelee. Aya moja tu, uso ukabadilika hapo hapo. Kaambiwa aya moja tu, wal afina anin nas, wacha Mungu ni wale ambao wanawasamehe watu wakiwakosea. Akabadilika huku anaambia nafsi yako bahati yako, anaambia nafsi yake bahati yako, ili gongo umelipiga nalo linanitosha, aya uliyoniambia inanitosha, sina la kuongeza. Ndugu zangu, nataka kusema katika habari hii, unapokuwa umekasirika, mtu akakwambia Mungu amesema, subhanallah, huyo mtu anakupenda sana, na wewe urespect, ujali uambiwa Allah amesema. Ndugu yangu, tuwe na subira. Tofauti na mimi na wewe tukiambiwa Allah amesema tuwe na subira, wewe acha wewe subira, tunaambia mimi wewe ingekuta wewe ungesema, hajakukuta wewe ndio maana unasema. Unaambia mambo ya subira wakati umenani bwana Sheikh, lakini si bahati, hamna bahati mbaya, wewe usiniletee za kuleta wewe, nitakuletea mimi za kuleta. Huyu mtu anakuambia Mungu amesema wasbiru, fanyeni subira. Sema hamna cha subira hapa. Kwanza kieleweke, afu subira ndio inakuja baadaye. Hamna maswala ya kieleweke, subira baadaye, huwa hayapo katika Uislamu. Na huwezi ukamwambia mtu ambaye amekwambia Mungu amesema kuwa hamna, wewe unajivunia kitu gani? Wewe una hasira zaidi kuliko Allah aliyekuumba. Mtume sallam anapita kwenye kaburi la mama mmoja, yuko analia, amefisha mwanaye. Kamkuta ile mama anagusa kaburi, Mungu wangu, mtoto umemchukua, Mungu umeniadhirisha, Mwenyezi Mungu umeniweka pabaya. Nani kama tulivyolia sisi, nani atalipa umeme, nani atalipa maji, tutakula wapi? Maneno ambayo ni ya kishirikina. Mtume akamwambia ittaqillaha wasbiri, mama muogope Mwenyezi Mungu, ufanye subira. Kweli umefiwa mama yangu, lakini muogope Mungu. Ilaika anni, naenda bana, wewe niondokee bana, wewe hujui. Wewe hujui msiba ulinipata mimi, ndiye maana unasema. Alimwambia Mtume hivyo. Watu walikuwa pembeni wakamfuata, akamwambia wewe mama, wewe huyo aliyemwambia ni Rasulullah, wewe nimemwambia Rasulullah. Akaona nimeshafanya makosa makubwa. Kwanza amri inasema msipaze masauti yenu mbele ya sauti ya Mtume, alafu mimi nimempuuza kwa sababu hujajua kilichonipata, wewe nenda. Huyu mama hakukaa tena, moja kwa moja anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini. Bahati nzuri alipoingia hakuta mlinzi mpaka ndani kwa Mtume. Ya Rasulullah, nisamehe, lam arifuka, sikujua kama ni wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe, nimetamka vibaya. Mtume alimwambia maneno mawili, innama sabru inda sadamatil ula, subira inatakiwa ni pale jambo limetokea. Yaani jambo likikutokea, lile pigo la kwanza lile ndiye ambalo unatakiwa uonyeshe kama wewe una subira. Sio umetokewa na jambo, umelombokeza, umetukana, umesema ya kusema, umechana nguo, umejipiga ukutani, umezoa mchanga, ukajimwagia, kisha baadaye basi bwana, imetosha bwana, mimi nafanya subira, imetosha. Wewe umeshavuruga, umekwisha vuruga utaratibu wa subira.
Kwa sababu umekwishafanya yale ambayo Mungu hayataki. Sasa unasubiri kwa sababu gani? Kwa sababu unajua hata usiposubiri utafanya nini? Kama ni mtoto amekufa yuko hapo, unamfanyaje? Haya, piga kwenye kibambaza tuone kama hutuzika. Chana mashati tuone kama hutozika. Na ukitoka kuzika tuone kama hutokula. Waislamu wanaambiwa somo hili kwa sababu ni sehemu nyeti sana ya maisha. Khutba iliyopita tumezungumza kuna kusubiri kunako maasi. Watu wanafanya maasi na wewe unayaona maasi na una uwezo wa kufanya, lakini wewe unajizuia. Ile ni subira nzito sana. Kila rafiki yako ana demu, unasema ukakulia wapi huyo? Huna mshikaji bwana. Washikaji wenyewe wa bure wa sasa hivi, unaambia hamna, mimi mpaka nioe. Yaani wewe katika kundi hilo utakuwa ni mtu ambaye yani sio kwamba watakudhania tu ni mcha Mungu, bali watakuona wewe una matatizo. Watu watakuchunguza mpaka wafike pale, wewe bwana amejitahidi sana. Lakini wallahi hutopata cheti hapa duniani, ila akhera utakuwa katika watu wakubwa. Maana hapa duniani wasiokuwa na akili watakubeza kwa huyu kijana anaishi maisha gani? Na haya ndugu zangu nakuelezeni, hata watu wazima, mtu mzima kama mwanamama anamwambia binti, wewe binti mdogo mzuri, unajifunika manguo haya, unajigubika manguo haya, yatakusaidia nini wewe? Wewe binti mdogo mzuri, uka unajifunika manguo meusi hivyo, utaolewa kweli? Huyu anafanya nini? Amekosa subira mtu mzima huyu, anataka kumkatisha tamaa binti. Binti mmoja aliambiwa hivyo na mama mmoja, akamwambia hivi vitumbua vinavyokaa wazi na vilivyofunikwa vipi vitakavyonunuliwa? Na nyinyi mnajifanya mmesoma dini siku hizi, dini itawashinda tu. Ndiye maneno alimuuliza, hivi vitumbua vinavyokaa wazi na vinavyofunikwa mwenye akili atanunua wapi? Mwenye akili bila shaka atanunua vitumbua ambavyo vimefunikwa, kwa sababu hata kama vitakuwa mapishi yake si mazuri, lakini vinakuashiria kuwa hapa kuna salama na utulivu. Hiyo ndiye hijabu kazi yake. Sasa katika subira ni pale watu wanakufanya mambo wote, wewe ukasema mimi sifanyi kwa ajili ya Allah. Kama hivi mabinti wameleta mtindo wa kuvaa suruali na nguo fupi, binti akatokea mimi nitavaa hijabu, ninaolewa siolewi nitavaa hijabu. Na wallahi nakwambia ni mwenye dada yake akamlea malezi mazuri, yeye mwenyewe kana tabia nzuri, ataolewa, lazima aolewe, kwa sababu amri ya Mwenyezi Mungu haiwezi kudondoka chini. Na sio kwamba wenye kuvaa majinsi hataolewa, wataolewa, lakini alkhabithina lilkhabithat, mwanamume mshenzi na mwanamke mshenzi, mwanamke chizi ataolewa na mwanaume chizi, wataishi wote wanga, wataishi hivyo hivyo, hakuna matatizo. Lakini tunataka kusema hapa ni kwamba asabru ala taa, kusubiri juu ya taa, ndugu zangu, ni jambo la muhimu sana, ni jambo la muhimu sana. Wakati unafanya taa ni lazima uwe na subira. Kuna mambo ambayo yanajitokeza yanataka yavuruge taa, wewe unakaa katika msala, unalia unalia, alafu siku moja Allah anamfisha kipenzi chako, anamfisha mtu ambaye unampenda na kumtegemea, anataka kuone tu wewe utasema kitu gani. Mtume anasema ajaba li amri mu'min, ajaba li amri mu'min fa inna amrahu kullahu khair. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi, naona ajabu mambo ya Waislamu, naona ajabu jambo la Muislamu, jambo lake lolote Muislamu ni khair. Walaysa li ahadin illa limu'minin, hilo jambo hawinalo isipokuwa mu'min anayemwamini Allah. Ni lipi? Idha asabahu khaira shakaran fakana khaira lahu, akipata jambo la kheri anashukuru, anaendelea kutekeleza yale Mungu anayataka. Wa in asabahu dharra sabaran fakana khaira lahu, na akipata madhara vile vile hatoki kwenye taa, la, anasubiri, inakuwa ni kheri kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema laisa li ahadin illa limu'minin, haya mambo hayamtokei isipokuwa mu'min, Muislamu wa kweli ndiye akipata jambo la kheri anashukuru, na akipata shari anafanya subira. Yaani akipata shari hatoki kwenye taa, anaendelea kufanya subira kuwa hili Mungu amelifanya na limetokea, basi namshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba Mungu unipe subira katika hili. Na subira, ndugu zangu, tueleza ziko aksam, subira zimegawika makundi makundi, kwa sababu kama utakosa subira hata katika maisha yasiyokuwa ya ucha Mungu, mambo mengi utayakosa, kwa sababu asili ya msingi wote wa kupata huwa ni subira. Sasa Ibn Rabah anaambiwa na Ibn Abbas, ala urika imra'ati fil janna, ala urika imra'atan min ahli aljanna. Ibn Abbas anaambia nikuonyeshe mwanamke katika wanawake wa pepo. Anaambia hadhihi almar'atu sauda, Unamwona yule mama mweusi yule anaipita, yule mwanamke katika wanawake wa pepo. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia atat nabii faqala inni asra faqalat inni asra faqala sallam isbiri walakil janna. Huyu mama mweusi ni katika kina mama wa peponi. Huyu mama ana ugonjwa wa kuanguka. Huyu mama alimwendea Mtume sallam akamwambia Rasulullah, mimi nina ugonjwa wa kuanguka, ugonjwa ukinipata unaniangusha, nafedheka sana, naaibika sana. Mtume sallam akakaa kimya, kisha akamwambia in shi'ta fasbiri walakil janna, kama unataka wewe subiri, subiri uendelee kuwa na maradhi yako, lakini ukifa upate pepo. Wala in shi'ta, na kama ukitaka, ad'u Allah laka yashfiak, nimuombe Mwenyezi Mungu akuponye. Kwa maana nyingine, swala la pepo tumwachie Mungu, lakini hili nilokuambia mimi nakupa guarantee, ukisubiri basi utapata pepo, na kama unaona huwezi kusubiri, mimi nikuombea kwa Mwenyezi Mungu akuondolee maradhi hayo. Yule mama akainama, kisha akainuka akasema, ya Rasulullah, inni atakashafu, mimi nikipatwa na haya maradhi ya kuanguka nguo zinanivuka, naomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu, sio nipone, niombee kwa Mwenyezi Mungu nikianguka nisibaki uchi, lakini kupona usiniombee. Niombee kwa Mwenyezi Mungu nikianguka maradhi yakija nisibaki uchi, nianguke nikae hapo, maradhi yakisha nikikute nguo zangu niende zangu, usiniombee nipone ili nikapate pepo. Ndugu zangu, pepo sio rahisi. Yaani mtu anasema niache na maradhi yangu niendelee kuanguka, maadamu wewe ni mtume wa Allah, haya unayosema ni kweli na hakika, niombee tu nikianguka nisikashifiki, ili nikifa nikapate pepo. Maana ya hadithi hii, wanazuoni wanasema yule atakayekuwa na maradhi ambayo hayaponi ailazimishe nafsi yake kukubali kuridhia kuwa haya ni matakwa ya Mungu na mimi sina ugomvi na Mungu. Watu wengi katika maradhi na mtihani wa riziki huwa tuna ugomvi wa Mungu kwa kumwambia Mungu maneno mabaya. Mtu anafika pahala anaumwa, sema maradhi ya hivi, si bora nife shekhe, bora nife tu. Sasa nini? Bora mimi nife tu, naishi nini? Na raha gani ya kuishi? Bora nife. Kwa maana nyingine unamwambia Mungu, haya maradhi umenipa mimi, mimi sijaridhika, bora uniue. Huyu mama alimwambia ud'u Allah li alla atakashaf, Rasulullah, niombee kwa Mwenyezi Mungu nikianguka nisibaki uchi, lakini usiniombee nipone. Mtume alikuwa na uwezo wa kumwombea mama akapona, lakini alipoambiwa kuwa ukisubiri utapata pepo, akasema nasubiri kuwa na maradhi yangu, niombee tu, nikikashifika, ninapoamka ninakuwa na aibu, watu wanitaja, ulikuwa umevaa nguo hii, ulikuwa umevaa hivi, nguo zako za ndani, niache niwe hivyo hivyo. Na wewe unapokuwa na mitihani, sheria inataka useme ya Allah, mimi nakushukuru, lakini nakuomba unifanyie hivi na hivi na hivi, kwa sababu ukipatwa na jambo kisha ukawa ni mlalamikaji sana, huwa inaonekana kuwa wewe unamlalamikia Mungu kila mtu. Unapokuwa na matatizo ambayo unaona matatizo hayana suluhisho, kisha ukaacha kukaa chini ukamwambia Mungu akupe subira, wewe ukaa kila unamuona analalamika na kusema vibaya, inavyoonyesha wewe unamlaumu Mungu, unamlaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hakitaki. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa anaumwa gego, limeoza linamuuma vibaya, miezi 6 ni mgonjwa, anaumwa, anapata homa, kalala ndani. Aliyekuja kumfahamisha Rasulullah swalla sallam kuwa rafiki yako kipenzi anaumwa ni Jibril. Kwa wakati mwingine anamuita Abubakar, anakawia kuja, huyu bwana anaumwa, jino linampa tabu. Mtume swalla sallam anamuuliza Abubakar, rafiki yangu kipenzi, mkwe wangu, umenipa binti yako nikamuoa, hunaambii kama una jino linakusumbua? Naambia Rasulullah, sina dawa ya jino. Wewe huna dawa ya jino. Kukuambia kuwa jino linaniuma ni kama mimi namshtaki Mungu, kuona Mwenyezi Mungu mimi rafiki yako naumwa, mimi naamua nikae kimya nifanye subira, huenda kwa jino hili Mungu akanilipa.
Hebu sisi kati yetu tupime tuone. Sisi kati yetu tupime tuone. Mimi ninayezungumza na unasikiliza. Wa uumwe au simwambii mtu. Kiumwa mtaa mzima utajua anaumwa. Bana naumwa bana, niacheni leo mimi siji bana. Bana mimi naumwa bana, tena naumwa sana, yani iko vibaya hapa nameniona. Toka asubuhi sijatoka, yani Mungu huyu ana hiari yake bana. Walevi hawaumwi, manani hawaumwi, yani mimi ndiye naumwa bana. Hata msala unanishinda, yani Mungu hataki nimsalie mimi. Basi mimi nipo tu. Mkosa subira. Subira. Subira inaonekana kwenye mambo mawili. Unapokosa kusema vibaya na unapokosa kutenda vibaya, wewe huwa una subira. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mmoja wenu akikasirika akiwa anaitafuta subira, kama amesimama akae, kama amekaa alale. Kama umesimama una hasira, kaa chini. Kama ulikuwa umekaa, katafute pahala ulale. Sheitani anashindwa. Anashindwa, anajua huwezi kuchukua maamuzi yote. Ndiye akasema idha ghadiba ahadukum, atakaposirika mmoja wenu, falyahfadhu lisanahu wa yadahu, achunge sana ulimi wake na mkono wake. Maana mtu akikasirika ghafla, sikia mtu kapigwa kibao, ndiye kuonyesha kukasirika. Kama vipi? Kampiga kibao bana. Pana umekosa subira, anapiga watu. Anataka kumchezea mimi bana. Kama hakuweza kupiga kibao, basi atatamka tusi tena zito. Wanazuoni wasema ukimwona mtu amekasirika, ameshindwa kuhifadhi ulimi wake, amekasirika akashindwa kuhifadhi mkono wake, huyo muhesabu miongoni mwa wale ambao hawana subira. Sasa kama hauna subira, hawa wacha Mungu wametangazwa hapo, wewe hutaki katika wacha Mungu. Ni lazima uwe katika wacha Mungu, kwa sababu pasina ucha Mungu hakuna pepo, na pasina subira hapana ucha Mungu. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum Allahu min ta'ati fati'uhu wa yanhaakum ma nahakum an ma'siyati fala ta'suhu warju li wa lakum 'inda Allahi min thawabi fas'aluhu wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum wa jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Ahmaduhu hamdan yaliqu bihi wa ashkuruhu ala mazidi min fadlihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nidda lahu wa la nadhira lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq. Man yuti' Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima fala yadurru illa nafsahu wa sayajzi Allahu shakirin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, fa inni usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi qad faza almuttaqun. Yaqulu tabaraka wa ta'ala afahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ndugu zangu, nakuhusieni tena nami nahusia nafsi yangu. Wakati huu tulionao ni wakati wa subira sana. Na subira, wanazuoni wamesema asabru shabru, subira ni uchungu. Na katika maisha ya kiimani haiwezekani uwe unapata yanayokufurahisha tu, haiwezekani, huwa hayapo. Mwenyezi Mungu akakuona unasogea kwenye daraja za kuwa ucha Mungu, anamimina mitihani ya kuone kweli wewe ni mcha Mungu. Ndiye anauliza afahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amana wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhani kuwa tutawacha waseme tumemwamini Mwenyezi Mungu bila kuwapa mitihani? Mungu anasema hamna. Hakuna kusema wewe ni mu'min kisha usipewe mitihani. Kwa sababu gani? Mtihani ndiye unayokupandisha daraja, unatoka hapa unapanda hapa. Kila mtihani ukija ukishinda unapanda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, mpaka itafika wakati mtu anatembea kwenye ardhi hana dhambi hata moja kwa ajili ya subira. Kuna madhambi yanafutwa kwa ajili ya subira, ni mengi mno yanafutwa kwa ajili ya kusubiri tu. Jambo linakuudhi, unatazama nifanye nini, unaamua basi mimi sifanyi kitu, na una uwezo wa kufanya. Kwa nini? Walaqad fatana alladhina min qablihim, tulikwisha hapa mitihani waliokuwa kabla, wacha Mungu kama wao tuliwapa mitihani. Kwa hiyo waambie Muhammad, watu wako na wenyewe tutawapa mitihani. Lazima wawe na subira, lazima wawe na subira. Ndiye shekhe mmoja Wanafunzi wamemjalia, ya shekhe, bwana vipi bwana, mke wako huyu bwana anakaa nakusumbua, mara katoka kichwa wazi, mara anavaa nguo isiyofaa. Shekhe, si umfukuze tu bana, umwache upate mtu mwingine. Shekhe, mwanamke tukia hapa tunamwona kama kwa kweli shekhe hakufai. Anasema hapana, mimi namsubiria. Nadhani huu ndiye mtihani ambao Mungu amenipa mimi. Naogopa kumwacha akaenda akaolewa na mtu mwingine ambaye hawezi kusubiri akampeleka ndani ya moto. Mimi namsubiria huyu nione mwisho wake atafanya nini. Naogopa mimi nisimpe talaka huyu akaenda akaolewa na mtu asiyokuwa na subira akafa hana viungo. Maana kuna mtu hana subira, anaweza kamkamata mwanamke akamfunga kamba kisha akafanya mambo ambayo akili yako haiwezi kuamini. Rohoni mwake akasema mimi nataka nimkomeshe. Sasa alijifanya ameshindana na fulani, mimi ndiye nitamuonyesha. Mwanamke anashtuka yuko kwenye kamba, basi anafanyiwa kitendo ambacho sisi tukisema mwenyewe ukisikia unasema hivi, jamani, mwanadamu au ni mnyama? Sheikh anasema nisimwache huyu akaenda akakumbana na mtu kama huyo, mimi acha nimsubiria, asa Mwenyezi Mungu akanilipa kwa subira yangu hii. Hayo ndiyo maisha ya Muislamu. Ndugu zangu, hayo ndiyo maisha ya Muislamu. Muislamu huwezi ukaishi katika maisha ya kiimani bila kuwa na jaribio, haiwezekani. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin, tutakupeni mtihani mpaka tujue wanaopigana sawa sawa na wanaosubiri ni watu gani. Lazima kwa utafanya subira kunako njaa, utafanya subira kunako maradhi, utafanya subira kunako shida. Kadri unafanya subira, Allah anakuona. Shida yake nataka upande cheo. Mtume sallallahu alayhi anatoka ndani kwake ana njaa, wanakutana na Abu Huraira, wanatazamana. Eh bana, vipi? Kilichokutonda kimenitoa Rasulullah. Nini? Njaa. Twende wapi? Twende kwa Abu Bakar. Bakar Siddiq radhiyallahu anhu anamuona Mtume asema chinjeni, chinjeni mbuzi. Rasulullah amekuja. Rasulullah, kwa nini milima yote ya Uhud usigeuzie dhahabu? Utasema hamna. Hamna. Watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakula kuku leo na kesho wakala kuku, hamna. Watu wanapata mkate mkavu hauna mafuta basi. Ilifika wakati mpaka wakasema na sisi tunaomba tupate kila mtende kwao bana. Maisha gani haya? Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni Rasulullah. Alafu Muislamu anakuja kusali. Njaa ya siku moja tunapitia viatu vya mwezi huyu. Anaondoka navyo. Juzi hapo nimeibia sadosi zangu. Nami ni shekhe wenu, mtu kaiba hapa. Mambo gani sasa haya? Tuombe na dua za kwa lani watu kwa ajili ya viatu. Uwe na subira. Kwa sababu unapokuwa na matatizo ukakosa subira, ukafanya kitendo ambacho ni kibaya, unaongeza matatizo. Unaongeza matatizo katika maisha yako. Lakini ukasubiri, Allah atakuonyesha, akupe ufumbuzi upite wapi. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Atakayesubiri akasamehe, hayo ndiyo mambo yanayotakiwa. Na mtu anayekwenda kusali chumba chake kinavunjwa, anaibiwa. Mlevi anakaa kwenye disco mpaka asubuhi, anarudi chumba chake kugusa mtu. Huo ndiye mtihani. Wewe Mungu anataka akuone kweli wewe unamwamini yeye na unaamini kama hii dunia ni ya kupita. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hatuwezi kupata uchamungu kama hatuna subira. Na unaweza ukatamka neno kwa kukosa subira ambalo linaweza kukupeleka pahala pabaya sana, pabaya sana, ukaenda ukajuta bure kwa sababu ya kutokuwa subira. Subira ni ngao ya Muislamu. Asabru dhiyaan, subira ni mwanga wa kuonyesha pa kupita. Na mtu kama akikosa subira, tunasema kuwa na wanazuoni wanasema hawezi kupata ucha Mungu, kwa sababu kanuni za Mwenyezi Mungu kwa wacha Mungu anawaonjesha, anawapa yale ambayo nafsi zao hazitaki, ili wazidi kumcha Mwenyezi Mungu. Mwingine anakuwa maradhi, useme tu ya Allah, ya Allah, ya Allah, basi hilo tu Mungu anaona raha kusema ya Allah. Sasa mambo yake kwa mazuri mwaka mzima, ya Allah utasema saa ngapi? Na wewe hausali. Kuna mtu mwingine akipata maradhi ndio subira inakuja, hata ukimweleza na kweli kweli, Sheikh, jana nilikuwa vibaya sana bana, wape sadaka hiyo bana, jengeni msikiti, Mungu atakulipeni bana, chukueni, chukueni, nendeni mkajenge msikiti.
Jana ilikuwa ni hatari Sheikh, masaa 3 sijitambui. Sheikh, unaweza ukaondoka, usicheze Sheikh. Wallahi Sheikh. Wallahi Sheikh, hatari sana. Wallahi Sheikh, mimi mnakuja watu wa kheri umetuambia bana. Wiki moja hii imepita mimi sikutambua ulimwengu huu. Sasa Sheikh, hatari hii. Ambia Sheikh, toa sadaka, hatari. Hatari inakuja Sheikh, na hizo ni ishara. Sheikh, ishara hizo Sheikh. Kwa huu mtihani mdogo Mungu amemtikisa. Unaweza kumwona toa kazi yake huyo huyo msikitini na yeye Allahu Akbar. Sisi nataka kuondoka hivi. Anasala nafsi inasema labda nataka kuondoka. Sasa bila kupewa mtihani wewe ungepata wapi? Mungu wakati mwingine anampa mtihani ili mtu arudi. Liyadhiqahum ba'd alladhina amilu la'allahum yarji'un. Tunawaonyesha baadhi ya mabaya aliyofanya, huenda wakarudi kwetu wakasikia tunataka nini. Wakati mwingine Mungu hukuletea kitu ili ujirudi uone huku nakokwenda siko kabisa. Sasa ukiwa unasema mambo yote ni nature tu, huwa yanatokea yenyewe, hakuna anayepanga, wewe utakwenda kuona. Na wallahi ukapewa mtihani, shukuru kwa Mwenyezi Mungu. Mungu kuna jambo anataka kufunza kwenye mtihani huo. Mimi nakuelezeni hili, nimekwisha muona mtu ambaye alikuwa yeye anajisikia ni jeuri na hataki mswali. Aliumwa kama wiki 2, kule kuumwa kwa sawa sawa. Siku tulikwenda kumuona na rafiki yangu, sema shekhe, ibada ni jambo la maana sana. Sasa hivi shekhe, nimeona huu mchezo ninaocheza si mchezo. Kwa kweli ibada lazima nipe nafasi. Shekhe, nimefungua na mswala ofisini kwangu nimeleta. Nikichelewa nitasali hapa hapa. Hii hatari shekhe. Shekhe, kwani kuna nini? Shekhe, nimeumwa vibaya sana. Sikutegemea kama nitapata uwezo wa kusema tena hivi. Shekhe, sitaki mchezo. Sasa huyu bila kujaribishiwa angebaki wapi? Bila kupewa maradhi akafika pahala anaingia hamjui, anayetoka hamjui, angerudia wapi? Mungu hawezi kutuacha tu, akituacha tu tutasahau. Ndiyo maana anatuonyesha tupande vyeo, anatuonyesha turudi kwake. Kwa hiyo nakusieni na nahusia nafsi yangu, tusiache kulani mitihani. Ukipata mtihani, kaa chini, ufikiri, uone katika mtihani huo Mungu anataka ufanye nini. Kuna jambo anakutaka, hawezi akaleta, kuna jambo anataka ulitafakari vizuri, ujue hapa Mwenyezi Mungu kuna jambo anataka kulifunza. Lakini ukakaa kama mnyama, linalomtokea halipi nafasi katika akili yake. Siku ya Kiyama utakuwa na hoja. Huwezi kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu chochote, kwa sababu kakupa akili za kufikiri kabla ya kusema na kutenda. Wasallu ala nabiyikum alkarim faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، وعلى جميع أصحاب رسول الله من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا SUBRA السلام ونجنا من الظلمات إلى النور يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد عدد خلقه ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.